Yako magari 20. La kwanza linakwenda mkoa wa Shinyanga katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. La pili ni Njombe katika halmashauri ya Njombe, yani Njombe DC, kituo cha afya Kifanya. La tatu ni mkoa wa Geita, halmashauri ya Chato DC, kituo cha afya Bwina. La nne ni mkoa wa Mtwara, halmashauri ya Masasi, hospitali ya halmashauri. Kuna mkoa wa Singida, halmashauri ya Mkalama kwenye hospitali ya halmashauri. Kuna mkoa wa Songwe, halmashauri ya Mbozi, kituo cha afya Iyula. Mkoa wa saba pia, gari la saba pia ni Songwe, lakini halmashauri ya Ileje DC, kituo cha afya Lubanda. Kuna mkoa wa Arusha, halmashauri ya Ngorongoro, hospitali ya halmashauri ya Ngorongoro. Kuna mkoa wa Morogoro, hii ni Ifakara TC, kituo cha afya Kibaoni. Mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Tunduru, kituo cha afya Nakapanya. Mkoa wa Pwani, halmashauri ya Mafia DC, kituo cha afya Kilongwe. Mkoa wa Mwanza, halmashauri ya Ukerewe, kituo cha afya Bwisya. Mkoa wa Mbeya ni halmashauri ya Chunya, hospitali ya halmashauri ya Chunya. Mkoa wa Mara ni halmashauri ya Tarime, hospitali ya halmashauri ya Nyamwaga. Mkoa wa Lindi ni halmashauri ya Liwale, kituo cha afya Kibutuka. Mkoa wa Ruvuma ni halmashauri ya Tunduru, kituo cha afya Nalasi. Pia mkoa wa Ruvuma ni halmashauri ya Songea DC, kituo cha afya Mlete. Arusha tena ni Karatu DC, kambi ya Simba, kituo chake cha afya hicho. Mkoa wa Kigoma ni halmashauri ya Buhigwe, hospitali ya halmashauri. Na mwisho mkoa wa Tanga, hii ni halmashauri ya Lushoto, kituo cha afya Mnazi Mmoja.
Kwa niaba ya wabunge wote ambao mchana huu tumekabidhiwa funguo za magari kwa ajili ya wagonjwa kusaidia shughuli ya kina mama, watoto na wanajimbo kwa ujumla, napenda nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa niaba ya wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unafahamu fika kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kwamba serikali itatoa huduma kwa karibu sana kwa wananchi, na hasa kumekuwa na msisitizo mkubwa sana kwa akina mama na watoto. Hii ni hatua kubwa sana kwetu na kwa chama kwa kutekeleza ile ahadi ambayo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na Mheshimiwa Magufuli, Mungu amrehemu, mlipita mkawaahidi wapiga kura kwamba mtafanya hii kazi, na hiyo kazi mmeianza. Tunawashukuru sana sana sana. Lakini nimshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuanza hii kazi mara moja. Kwa kweli tunatiwa moyo na nina uhakika wapiga kura wetu watatiwa moyo sana na utendaji wa rais wetu. Mara moja ameanza kutekeleza ahadi na ametukabidhi magari haya wazi wazi, na nina uhakika huu ni mwanzo. Sisi tumepewa magari kama fezi ya kwanza na mengine pengine yanakuja. Tunaendelea kuomba na kumwombea afya njema rais wetu ili aweze kuyatekeleza yale yote ambayo serikali ya awamu ya sita imeahidi.
Waheshimiwa wabunge, mnayapeleka kwenye halmashauri zenu. Nataka pia wanisikie kwenye halmashauri kwamba magari haya tumeyapeleka kwa ajili ya kuwabebea wagonjwa kutoka kituo kimoja kuwapeleka kituo kingine wapate matibabu. Gari ikifika hapo, mgonjwa ameshawekwa, gari isitulie, isimame ikisubiri oda nyingine kama itatokea mgonjwa mwingine, na sio kwa matumizi mengine. Hatutaridhika na hatutakubali kuona gari hili linaenda sokoni kununua nyanya. Linatumika gari hili kuwapeleka kwenye vilabu. Hili ni gari likalobaki kituoni. Ikitokea kuna mgonjwa anahitaji huduma ya kukimbizwa kupelekwa mahali pengine kwa haraka, hilo gari maandaliwa kwa ajili hiyo. Na uzuri wa hilo gari huko nyuma, mgonjwa anapotoka kituo A kwenda kituo B, huduma hazitasimama, zinaendelea akiwa njiani. Kule nyuma tumeweka vifaa vyote vinaweza kumhudumia akiwa njiani. Kama anahitaji kuongezewa hewa, kama anatakiwa kupelekwa kuongezewa damu, anaongezewa maji, akitaka kwenda kupata huduma nyingine, huduma zote zinapatikana kwenye gari hiyo. Kwa hiyo naomba sana tukasimamie magari haya yasitumike vinginevyo. Hatutasita kuchukua hatua kali dhidi ya yeyote yule ambaye Tutamkuta na gari hili akilitumia vinginevyo. Iko tabia ya baadhi ya halmashauri kutohudumia magari haya, maarufu kufanyia service, kubadilisha oili, kuangalia maji. Kwa ni vyema sana wanaopewa magari haya waangaliwe kama wana uwezo wa kusimamia magari haya. Sio kila mmoja anaweza kupewa tu. Kwa madriver watambue wajibu wao, lakini halmashauri kama halmashauri ijue jukumu lake la kuipeleka kutuhudumia, kufanya service, ili gari hili ambalo lina uwezo wa kudumu kwa miaka mpaka 6-7